Akanipa hako kabahasha, nikaongeza na HELB ya hiyo mwaka sasa ya 4.1, na nikaongezanisha na zile nilikuwa nimehustle za upkeep, rent, nini, na nikawekeza zote katika biashara ya forex. Nilipowekeza hiyo 1000 USD, ilikunywa maji siku hiyo hiyo. I lost my first deposit the same day I deposited. So I saved up for 5 months, added rent, added fees, and still blew the same day I deposited. Si broker mzuri vile. Kuna ile tunaita stop loss hunting, kuna spread manipulation, kuna slippage. All these things do happen in the market. Different session give me different kill zones. And so I trade specific asset based on the volatility of that kill zone.
Vipi freshi kama kama dawa, this is the Pluto Bulletin. Na leo niko maeneo fulani ambapo naona nyuma yangu hapa ni kama ofisi, na leo niko na forex trader, yaani msee mwenye ameimpact watu wengi hapo nje, pia ako na gari, ako na doo zake. Nyinyi mnasemanga kuwa forex hailipangi, lakini leo wacha tujue loss zenye amemake, profits zenye amemake, vitu kama hizo. Na leo in the building niko na Blue Bull, mnyama zaidi. Mambo vipi?
Safi bro.
Umepoa?
Yeah, niko tu.
Yaani tajiri mdogo.
Mimi niko tu bro.
Okay. Mbona ulikuja na hii jina yako Blue Bull?
Kwa sababu ya biashara ambayo huwa nafanya. Kwanza Kiswahili cha, hey bro, Kiswahili we. Okay. So the kind of business I do inakuanga na market yenye iko na wanyama wawili. Mmoja anaitwa bullish ambayo ni bull and then bearish ambayo ni bears. So wakati market inapanda juu tunasema bulls are in control. Wakati market inashuka chini tunasema bears are in control. So mimi kwa mara mwingi huwa natafuta zile wakati bulls are in control. So hapo ndio bull ikatoka. Alafu vile vile rangi ya samawati ama rangi ya blue katika biashara yetu huwa ni ishara ya mafanikio na ishara ya shughuli ambayo imejipa siku hiyo, lakini wakati ni nyekundu inaonyesha you are in profit, you are in loss. Kwa hivyo blue represents profit in forex and then the bull. So it's pure about forex, what I do. So blue is the blue to represent the profits, and then the bull is now the bull run. Like we are always looking for those opportunities where the bulls are in the control of the price here.
Unajua hii jina yako watu wanaweza fikiria unaficha jina yako ya ID. Vipi mwana?
Jina yangu ya ID naitwa Sebastian Munyoki Mulu. Yeah, that's my official yeah.
So we kabila gani hivi?
Si mkabila sana though, lakini mimi nilizaliwa Ukambani, mahali inaitwa Kitui, lakini sikubahatika kuishi pale kwa muda mrefu. Nikahamia Nairobi, Kibra, ambapo nimeishi mpaka nikasoma, alafu sasa nikaenda kusoma katika chuo kikuu cha Pwani ambapo nilihitimu na cheti cha shahada katika sanaa ya siasa, ile mnaita political science. Alafu sasa nikajiunga na chuo kikuu cha Nairobi ya kwa ile tunaita law LLB, ambapo sikufanikiwa kumaliza kwa sababu shughuli ilikuja ikapatana na shughuli ya biashara. Nikaona kwanza biashara muhimu kwa sababu nilikuwa na matarajio ya vitu mingi ambavyo nilihitaji ni change kwa haraka zaidi. Kwa hivyo nikaona hapa kuna path ambayo naweza nikachukua na kidogo ikabadilisha mambo, na kusema kweli siwezi nikalalamika. Kwa hivyo nipo sawa.
So ulifanya biashara gani yako ya kwanza?
Biashara niliyoanza nayo ilikuwa biashara ya kuuza manguo ambayo ilifeli. Alafu sasa nikaanza biashara ya kuuza matunda. Nilipotoka Kibra, nilipoenda campus nilihama Kibra nikakuja Githurai. Nikatoka ile ghetto ya chini kabisa unakuja ghetto ya hapo katikati. Sasa hapo Githurai nilikuwa nafanya shughuli ya kuuza matunda nini. Alafu ikafika sasa mahali hii shughuli ya forex ikakuja. Sasa ikanitoa pale ikanipeleka mahali ambapo kama mahali sasa umenipata siku ya leo.
Okay, niko hapa kwa ajili ya forex. So jina forex ulisikia wapi? Nani alikuelezea forex? Nani alikuonyesha njia ya forex? Ama wewe jina forex siku ya kwanza kuisikia ilikuwa wapi?
So siku zile nilipoanza, kwa sababu sasa hivi kuna watu wengi ambao wanajihusisha na shughuli hii ya forex. Mimi wakati naanza zile haikuwa very common. Huu ni mwaka wangu wa sita nikifanya shughuli hii, na nyakati hizo Kulikuwa tuna broker moja ambaye ndiye alikuwa ako licensed na ile Capital Market Authority, ilikuwa inaitwa Equity something, ilikuwa inaitwa FX Pesa ya sasa hivi. Kwa hivyo wakati ule hakukuwa na information mingi na vile vile vitu za kutrade, kwa sababu mimi nakumbuka nikianza kutrade hata ilikuwa ngumu, hata sikuwa najua kama simu ina trade. Hakukuwa na ile MT4, MT5 ya app. Sana sana nilikuwa natumia web trader ile ya nini, nikakuja nikagundua, oh, so hivyo unaweza kufanya kwenye simu vile vile. Kwa hivyo ilikuwa ni nyakati hizo nilikuwa na watch watu wenye walikuwa na trade wakati sasa hivi wana trade bado, lakini wakati hawako wakubwa kama sasa hivi. Mtu alikuwa anani inspire kitambo, enzi hizo alikuwa anaitwa Raja Banks. Kwa hivyo ndio nilikuwa nafuatilia sana, naona maisha yake, sijui yuko wapi, anaishi vipi, anaendesha gari. Zilikuwa gari za kawaida wakati huo, lakini sasa kwangu kulingana na mahali nilikuwa, ilikuwa ni jambo moja kubwa sana. Kwa hivyo hiyo ndo ilinipa ile nini, alafu pia ile opportunity ya kuwa nimeenda university, kuko na wifi. Kwa hivyo nikawa niko na njia za kuanalyze market kwa library ya shule, computer lab, alafu ninafanya hizo trading kidogo kidogo, lakini wakati huo kidogo nilikuwa underage, sikuwa nimefikisha ile 18 years, ndio nilikuwa nimejiunga na chuo kikuu. Kwa hivyo sikuwa na ile ID, unajua inahitaji ID kufungua live account kwa sababu ya proof of address. Kwa hivyo ilibidi nisubiri mwaka mmoja ndio niweze kufikisha 18 years. After sasa nimefikisha 18 years, sasa nikafungua live account yangu ya kwanza na ndipo nikaanza sasa kutrade forex ya.
Okay, unajua most of the Gen Z hapa nje ukiwaambia about forex watakuuliza pesa za kwanza ulitoa wapi mwana, na zilikuwa pesa ngapi?
O, mimi sikuwa na haraka ya kuwekeza pesa katika biashara hii. Mimi ni msomi wa vitabu za fedha na investment na biashara. Kuna jamaa anaitwa Warren Buffett na anasema, "Do not invest heavily in a business you don't understand well." Kwa hivyo mimi nilikuwa na trade na hii soko ambayo kuna kitu inaita paper money account, demo account. Kwa hivyo nilifanya demo account kwa muda mrefu nikijaribu kuelewa jambo hili, na kwamba si kwamba nilitaka sana kukaa nikitrade demo, lakini pia ile hela haikuwa, kwa sababu inakikuja ni ile mchango ambao mnapewa na serikali kwa ajili ya masomo, inaitwa HELB, sijui kama unaijua.
Eh, naijua.
Sasa mimi HELB ikija, unajua nalipa karo, HELB hiyo hiyo ndo inategemewa, hata wakati mwingine inategemewa bado nyumbani hiyo HELB. Kwa hivyo nilikuwa maisha ambayo singeweza kuwekeza ile live account kwa muda huo. Kwa hivyo nilizidi kutrade demo mpaka nikiwa fourth year. Nikiwa hiyo transition ya third year to fourth year, kuna kitu inaitwa attachment. So kuna mahali nilienda kufanya kazi bila malipo, inaitwa intern, nini, mnakuja mnafanya kazi, mnafanyiwa ile assessment. So nikiwa hapo nilifanya kazi kwa miezi 2 na kitu, lakini nikawa mtu mwenye bidii zaidi. Na sikuwa nalipwa, nilikuwa nalipwa kahawa, coffee. Sasa nikiwa hapo yule bosi wangu nikawa nimemsaidia kwa mambo mengi zaidi. Alinipa kabahasha kalikuwa na shilingi ambazo zilikuwa 60,000 kama kitu kama hicho, lakini pia ilikuwa anipe, tulikuwa tumeagana atakuwa ananipa kakitu, so nilikuwa nafanya overtime. So kwa hiyo time yote hakunipa kitu, na kwa sababu sikumuitisha vile vile, akaona huyu ni kijana mzuri, kwa hivyo akanipa hako kabahasha, nikaongeza na HELB ya hiyo mwaka sasa ya 4.1 na nikaongezanisha na zile nilikuwa nimehasuhasu za upkeep, rent nini, na nikawekeza zote katika biashara ya forex. Ilikuwa 1000 USD wakati huo, rate ilikuwa 104, I think 100 and between 100,000 and 104. That was the rate of transition. Yeah, so that was my first ever deposit in forex.
Okay, umeniambia kuwa demo ulikuwa unafanya practice kwa muda mrefu sana. Okay, si kuna prop firm, si ungeenda ujoin prop firm uone kama wanaweza?
Nilitrade na prop firm, nilitrade na prop firm, lakini wakati huo vile vile prop firm si kama siku hizi. Prop firm zilikuwa chache zaidi, na pia access ya information ya prop firm imepata watu kwa sababu kuna watu hapa nje ambao wanazungumza masuala ya forex. Kwa hakukuwa mtandao wa TikTok, ulikuwa ndio sababu unaingia. Mimi mwenyewe hata hiyo TikTok yenyewe nilikuwa nafikiria ni ya watu ile inaitwa nini, ku dance. Sasa mimi ninasema hiyo app ni ya watu kudance kuna nini, lakini sasa hivi unajua hiyo app inaweza kusaidia kusoma mambo mengi sana.
Oh, dance.
Kwa hivyo nilipowekeza hiyo 1000 USD ilikunywa maji siku hiyo hiyo. I lost my first deposit the same day I deposited. And apart from now this money which I got from where I was working for nini assessment, I had saved for other 5 months to top up. So I saved up for 5 months, added rent, added fees, and still blew the same day I deposited. So nilikuwa na ile sasa nimefanya miaka mingi zaidi, nimeona niko na strategy na work kwa demo. Mimi niko Nairobi naangalia showrooms, nasema nitakujia hiyo Audi Saturday. Sasa mimi niko na fund sasa, na ilikuwa ni Friday, ile inaitwa NFP. Kwa hiyo mimi nilikuwa na matarajio natoa hii 1000 nipeleke $30,000, niende niangalie kagari tu ka mid size nishike niende nikatese nayo shuleni nikirudi finalist, lakini mambo ikaenda vile ilienda. Kwa hiyo kutoka hapo sasa nimesurvive na prop firms kwa muda mrefu sana. Kuna prop firm ilikuja inaitwa Alpha Capital UK, wakati ule ilikuwa mzuri sana. Kuna ingine inaitwa Got Funded. Kuna prop firm mingi mingi tu zikakuja wakati ule. Funded Next imekuja juzi, lakini pia ikakuwa ni mzuri zaidi, lakini mimi sijafanya na Funded Next mwenyewe, lakini nimefanya payout mingi. Payout yangu ya kwanza ya kupata faida kutoka kwa soko ya forex ilikuwa ya prop firm. Kwa hivyo naamini sana mambo ya prop firm. Yes sir.
Okay, let's talk about strategy. Kila mtu anakuwa na strategy yake.
Yes sir.
Pia leo ukiambia forex trader mwingine atakumentionia strategy different na venye umeambiwa. So ni strategy gani kwako yenye wewe unaipenda? Unaweza imention lakini usi explain kwa sababu ukiexplain itakuwa ni kama unatupatia kosi ya kwako.
Haina shida pia kuwapa kosi.
Wapatie.
Mimi strategy ambayo napenda zaidi inaitwa VSA. Nimetrade na strategy nyingi zaidi. Nimetumia vitu zinaitwa indicators. Kuna zile zinashuka zinashikanisha mikono, mnaambiwa mnunue, zingine zinashuka zinashikana, zikishuka mnauza. Kwa hivyo nimefanya hizo mambo yote, ambapo nilipojua kwamba the right strategy to use is the one that you depend on volume, because the principal idea beyond volume trading is that the smart money can manipulate price, but volume is almost impossible to manipulate. So there is kuna something tunaita VSA. VSA inaitwa volume spread analysis. Na volume spread analysis tunaangalia the volume of the candlestick which are printing versus the size of the body of the candlesticks printing. Kwa hivyo kuna ile tunaita spread. Spread unaweza ukadefine kwa njia mbili. Spread can be the discrepancy between the bid price and the ask price. Now that is definition of spread in regards to brokerage. And then we have spread in regards to where the market opened and where the market closed. Now that body in VSA is a spread. Kwa hivyo ile wakati tunaona volume ni kubwa, ile inaonyesha, lakini candlestick zile zina print ni kidogo, hiyo inatuonyesha hapa huenda tumeangukia, kuna jambo ambalo lina happen hapa ambayo linaweza lika favor ile trend reversal, because I try as much as I can to catch long term trends. So how do you catch a long term trend? You want to see something that can make you raise your eyebrows, and this is where we have big candle forming and a little volume indicates a lot, ama a very little volume and a very big volume but very small candle forming. So either way, you know that there is something fishy which is happening. And now this tells you to start, that sort of divergence sets you up to start now doing a research on possible reversal points for a long-term entry. Yeah, so mimi napenda sana volume spread analysis, venyewe napenda ingine inaitwa Elliott Wave Theory, na kuna zile za kawaida pure price action, kuangalia mambo za order block, ma fair value gaps. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye niko so dynamic, but there are specific market conditions that has to be met before I can engage with any forex chart. I'm very conservative, yeah.
Okay, let's talk about session, about trading. Kuna London, kuna nini, kuna New York. So we ni session gani ambayo ukielea tu trade hapo utajua itatoka na kitu hapo?
Okay, mimi siangaliangi namna hiyo, naangalia, siangalii session yenyewe, naangalia specific kill zone. I told you I'm conservative. I try to refine further because every session has a kill zone. What we call Asian session can give you two kill zones. During the Asian kill zone, we have the Tokyo kill zone, and during the Tokyo kill zone, the most appropriate asset to trade is USD JPY, USD CAD, AUD, any asset that has JPY in it. It is the best to be traded during the Tokyo session. Then we have the Sydney.
Kill zone, which is also in the Asian session. Now, the Sydney kill zone, we trade any pair that is related to AUD, Australia, because Sydney is in Australia. So we trade AUD CAD, AUD CHF. So different session give me different kill zones. And so I trade specific asset based on the volatility of that kill zone. A kill zone is a specific time zone or time window when the market is likely to behave in a certain way, which is rationally considered to be a rational, how do we call it, market behavior, which you can basically predict, not predict, but anticipate. We don't predict markets, yeah.
Okay, talking about pair, kuna pair nyingi sana katika forex. Wewe unapenda ku trade pair gani?
Napenda sana kutrade dhahabu, lakini vile vile inategemea sababu sasa huwezi kutrade dhahabu kwa Tokyo Kill Zone. Kwa hivyo inategemea vile vile na trade wakati upi, lakini napenda sana kutrade dhahabu sababu ya ile volatility na pia ina pip value kubwa ukicompare na hizo assets zingine.
But pia Nasdaq inafanya unyama.
Lakini sasa shida ya Nasdaq, napenda pia kutrade indices, lakini ile napenda zaidi ni dhahabu kwa sababu Nasdaq, it consolidates 90%, moves 10%. If you look at Nasdaq chart, you will discover that it can consolidate from, it only moves during London and New York overlap, and that is when the New York Security Exchange is opened. So basically, it will consolidate most of the day, and then it will only move between 5:30 all the way to 8. And then from there, it consolidates again until tomorrow. So it's very good for people who are busy and want to analyze market within a specific period of time. But for a full-time trader like me who does not have any other practical business to do, you can't just rely on an asset which is giving you a setup maybe after a very long period of time. Otherwise, you'll be a very bored person, although real traders are bored, yes.
Okay, mi najuanga market inakuanga na so many like damages. Mi nilikuwa trader nikatoka 2023 na kitu ilinitoa ni strike. Nilikuwa na trade gold but sijui ni nini ilipita hivi nikaona ziko chini na juu. Ushaipatana na strike?
Kuna mambo kama hayo ni masuala ya kawaida, especially kama una trade na broker ambayo si broker mzuri vile. Kuna ile tunaita stop loss hunting, kuna spread manipulation, kuna slippage. All these things do happen in the market. So yeah, I've met everything. Okay, there is nothing bad that the market can do to human being that it has not done for me for the last 5.5 years I've been in the market. So I have seen it all, brother. I've been in the most low. Unajua sasa hivi mahali tuko, unaona mandhari ambayo tuko, unaona parking lot, nimejaza tu gari kadhaa. Sasa hivi nikipoteza 1000 USD, hiyo 1000 USD najua mahali naweza nikapata ingine, si ndio? Lakini wakati ule ndugu, nikipoteza $100, hiyo 100 ilikuwa ndo maisha yangu, hiyo 100 ilikuwa ndo hela ambayo nafaa nitumie kununua chakula, ndio nilifaa kutumia kulipa rent na sometimes hata karo. Kwa hivyo I've seen it all in the market. It has nothing more to scare me with. So yeah, I've met strikes, I've met big bad things. I've blown the last cent I had. I have deposited and blew immediately. I have lost the last coin I was counting. I've lost money for hospital. Someone has trusted me with their money. I've lost a lot to an extent that there is nothing that it can do to scare me. And that's the basic of Forex. First, it has a way of deconstructing you. It is finishing you. It finishes you fully before it makes you again. Yeah, so Forex has to remake you again after finishing you completely. So that is why my psychology is very much aligned. Even if I'm trading right now and I'm in a drawdown, you won't know, because my psychology is aligned from the experiences that I've had over time. And one thing I've always known is that, and this is one lesson Forex has taught me, it gets better over time. Yes.
Okay, unajua the beginner akiingia trade atakuwa anaambiwa candlestick, ukiona hammer, ukiona nini candlestick, but wewe unatuambia strategy. So baina ya candlestick na strategy, wewe unaweza angalia gani?
Candlestick ni kitu moja obvious sana ya kuangalia kama ndio tu tegemeo lako. Huwezi ukaangalia hiyo ukasema hiyo candlestick vile imeundwa, candlestick next itakuwa hivi. Huwezi ukafanya hivyo because in Forex the candlestick, the anatomy of Japanese candlestick are anchored on a system we call the chaos theory. And chaos defines that the algo that engineers individual candlestick is the same across board. There is no big difference between the formation of 1 minute candlestick and daily candlestick when they are in the play. The difference between 1 minute and 1 hour and 4 hour candlestick is the size of the amplitude of individual candlestick. So the smaller you go, the more chaotic market becomes. That's why it's easier to trade from H4. Someone trading with 4-hour time frame has much more clarity than 1 minute. All right? Because the chaos increases across the time frame. All right? Kwa hivyo kuna uwezi ukatumia candlestick kuanticipate. Tulikuwa tunafanya hivyo tukiona candlestick imeanza ni ya red, tunajua sasa itashuka, lakini tena inakuja inapanda, inashuka, inapanda. Kwa hivyo market is so unpredictable such that it does the exact opposite of what you want it to do. If you buy, it sells. You sell, it buy, because it is made to do counter normal human psychology. Yes.
Okay. So nikuulize, what type of trader we uko? Kuna swing, kuna scalper na hiyo ingine sijui uko.
Yeah, kuna positional traders, kuna swing traders, kuna scalp traders, kuna intraday traders. So me, I'm purely intraday. This means I hold my trades between three, maximum of 4 hours, and I'm out of trade. Sometimes there are even trades I close within less than 15 minutes because if I hit my target, I'm out. Once again, I'm very disciplined. I have a maximum I can lose and maximum I can get. Yes, and if I achieve either way, I'm out.
Okay guys, nikikuja hapa nimempata akiwa katika Zoom meeting ya like alikuwa anafunzana. So I just want to ask you, ulianzia lini kufunzana? After umejua umeivaiva trade ukaona kuwa I have this knowledge, so I just want to multiply kwa watu wenye wanataka kujifunza forex. Ulianzia aje na ulianzia siku gani?
Oh, kusema kweli hata sasa hivi sijaanza ile like intense training kwa sababu huwa na struggle sana na kufanya hizi classes. Shughuli ambayo ilifanya nitie sana bidii katika forex, bali na kuwa niliishi maisha ambayo ilikuwa kidogo ni uchochole. Hii ilikuwa motisha, ilikuwa ile motisha kubwa sana ya mimi kujituma katika uwanja huu wa forex, lakini niliogopa sana kuajiriwa, kuamka, kuishi kwa maisha ambayo unategemea mtu akupe mshahara, sijawahi penda kabisa. Kwa hivyo ile wakati unafanya ile training inakuwa ni kama tena imekurudisha kwa 9 to 5, kwa sababu sasa kama unawatumia ambao unafunza na unafanya classes tano kila siku za saa moja, kwa hivyo una masaa 5 ambayo ni sharti uhudumie watu fulani ndiposa wakupe hela, ili hali kuna hela ambayo unaweza ukaitoa katika soko. Kwa hivyo mimi sifunzi watu tu kufunza, hawa ni watu ambao walikuja wakaekeza pesa katika ile my account management, na sasa kuwekeza pesa wakasema ni vyema pia waelewe biashara ambao wameweza kuinvest. Kwa hivyo ile nina trade napata hela, sasa tunafanya ile meet na wale, hivi ndivyo tumefanya leo, tumepata hii, tumekosa hili, mahali ambapo tumeenda ile hasara, tunafanya tena meeting nyingine tunazungumza. Kwa hivyo mimi ni mtu ambayo ninapenda sana ile customer retention because the end goal of doing forex, I'm not doing forex to be a forex influencer. I'm building towards being a strategic fund manager. And so to be a fund manager, you have to build track record of customer relations. Kwa hivyo ni biashara yangu hii. Kwa hivyo mtu alikuja wakaekeza, na kwa hivyo lazima nikuwe na hiyo customer relations ambayo kidogo itahitaji niweze kuonyesha a few things. Wakitaka vile vile kujua umeundaje hiyo pesa, sisi pia tunaweza taka kuunda. Unajua sasa ni mtu mwenye mko kwa biashara tayari, lakini sasa mtu akuja nipe shilingi 2 alafu kesho tena kesho kutwa, kidogo nasikia inaumiza roho yangu na inaumiza wakati wangu vile vile. Yeah.
Okay, talking about this account management, niko na hela zangu, nafaa kuwa na hela kama ngapi hivi ndio wewe sasa unifanyie account management?
Kwanza kuna mikakati ambayo inaweza ikatumika, na ya kwanza tunaanza na ile risk disclaimer, na ya pili tunaingia kwa agreement ambayo na kutumia DocuSign, kana kwamba biashara ambayo unataka kujiingiza ama kujihusisha nayo ni biashara yenye inaweza ikaleta hasara kubwa. It is a high risk business and you have to consent. So secondly, you have to sign up an agreement which declares that you have declared that I will not be liable in case of drawdown whatsoever. And that is important because it protects my psychology even when I'm trading. Because if I know I'm trading and if I lose this money will bring me to trouble, my psychology will be affected. So you will need to sign a document stating that I am not liable because anything can happen. And I also acknowledge that when you decide to invest in us, you're not investing in a company, you're investing in an individual who is not licensed by Capital Markets Authority as a fund manager.
Unaona? Kwa hivyo ni biashara ambayo tunafanya very openly. Wakati tumeenda hasara, tumeenda hasara, na kueleza hivi ni hivi ndivyo tunaweza tukafanya, and we also work hard not to guarantee profits. The only thing that we can guarantee is account safety. Yes, sir.
So guys, hii itakuwa part 1. Part 2 tunaongelea copy trading, kama anafanya copy trading, tutakuwa tunaongelea gari zake, tutakuwa tunaongelea setup, tutakuwa tunaongelea mambo mingi sana. This is the part 1 ya kujua the Blue Bull. Hiyo jina ni kali sana. So guys, kuwa hapa The Pluto Bulletin, uende part 2, au sio?